Simba, Simba, ubaya, ubaya, wana Simba. Haijanoga vizuri. Wana Simba. Asanteni sana. Ndugu zangu wana Simba wa Mererani, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa siku ya leo, lakini kwa kipekee kabisa tuwashukuru wanasimba wenzetu kutoka mkoa wa Arusha ambao wameshirikiana nasi bega kwa bega kwenye kufanikisha jambo hili, lakini kwa kipekee na kipekee ndani yake tuwashukuru viongozi wa Simba hapa Mererani kwa kuweza kutukusanya wanasimba kwa pamoja na hii leo tunakutana hapa. Lakini nimwambie tu wana Mererani ya kwamba ujio wangu huu wa leo msiuhesabie. Kimsingi ni kwamba bado sijafika Mererani. Upo ujio rasmi ambao nitakuja nao Mererani, tutaambizana hapo baadaye. Leo hii tumekuja kwa ajili ya kuja kutoa msaada kwenye kituo ambacho wanalelewa watoto wenye mahitaji maalum, sanjari na kusimamia zoezi la uchangiaji damu. Rasmi kuja mimi kama msemaji bado sijaja. Leo hii ulikuwa ni ujio wa Mo Dewji Foundation, na tunawashukuru wale wote ambao mmeshirikiana nasi kwenye kufanikisha azma ya Mo Dewji Foundation kwenye kuwasaidia watu wenye uhitaji pamoja na kuchangia damu. Japo kuna wengine wameshindwa kuchangia damu, walivyoenda kuchangia damu wakaambiwa wewe ushalewa tayari, kwa hiyo damu yako haitakiwi. Lakini tunawashukuru kwa moyo wenu. Siku nyingine mkisikia kuna zoezi la kuchangia damu, msiweke vyombo kwanza, njoo utoe damu, alafu ukitoka ndio ukaingie. Ndugu zangu wana Mererani, kutokana na muda na kweli kama bado sijaja rasmi hapa, hotuba yangu itakuwa fupi tu, lakini kubwa kabisa nichukue nafasi hii kuwakaribisha wana Mererani wote kesho kutwa tarehe 20 katika uwanja wa Sokoine kwenye mechi yetu ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya Coastal Union. Nimesemaje? Nimesemaje? Niwakaribishe katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwenda kwenye mechi yetu ya nusu fainali dhidi ya Coastal Union. Ndugu zangu wana Mererani, hatuna option nyingine yoyote zaidi ya kushinda mchezo huo siku ya kesho kutwa. Na kombe hili la CRDB tunalitaka sana msimu huu. Ndugu zangu wana Mererani, ndugu zangu wana Arusha na kanda kaskazini kwa ujumla, tumeshafeli kwenye nusu fainali tatu. Nusu fainali ya kwanza Mwanza dhidi ya Yanga, nusu fainali ya pili Mtwara dhidi ya Azam, nusu fainali ya tatu dhidi ya Singida Manyara. Baada ya kuona tunakuwa kizito kuvuka hapa kwenye nusu fainali, tukasema safari hii twende Arusha, Arusha watatuvusha kwenda hatua ya fainali. Ndugu zetu wa Arusha, tunaamini hakuna gumu mbele ya Wanaarusha. Tunaamini hakuna linaloshindikana mbele ya Wanaarusha. Tunaamini hakuna zito mbele ya Wanaarusha. Mlitusaidia kwenye hatua ya robo fainali dhidi ya timu ngumu kweli kweli ya Dodoma Jiji, mkatusaidia tukamkaanga bao tatu pale. Tunaamini kwenye hii hatua ya nusu fainali, pamoja na ugumu wake hatua hii, lakini kwa ushirikiano mkubwa wa watu wa Arusha, tunaamini mnyama anakwenda fainali siku ya Jumamosi.
Kwa mantiki hiyo basi, siku ya Jumamosi hatutaki mwana Mererani yoyote abaki hapa Mererani. Tunataka wana Simba wote wa Mererani na wana Simba wote wa Kaskazini, Jumamosi wote tukutane katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, twende tukaitafute fainali. Ndugu zanguni, mwaka huu liwalo na liwe, tunataka ubingwa, tunataka ubingwa wa NBC, tunataka na ubingwa wa CRDB. Sana basi ubingwa mmoja wapo lazima tuchukue, aidha NBC ama CRDB, na CRDB iko mikononi mwetu wana Simba. CRDB ni mechi hizi, ni mechi mbili pekee za kuamua Simba kuwa bingwa siku hiyo, ni dhidi ya Coastal na yeyote kati ya Azam na Singida, Azam na Yanga, yoyote atakayetaka tukutane naye fainali. Ndugu zangu, mwaka huu kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo sio mwaka wa kumaliza mikono mitupu. Kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao sio mwaka wa kumaliza patupu. Mwaka huu tunayo timu bora ya kumaliza na ubingwa. Kwenye NBC Premier League tulikuwa na nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa kama haki ingetendeka, lakini wakafanya fanya vurugu na wote ambao wamefanya fitina wamefungiwa, na wengine leo wawili wamefungiwa, walijaribu kutupoka haki yetu kwenye mechi dhidi ya Pamba, wamefungiwa mizunguko mitano. Huko tuachane nako, lakini nguvu kubwa tuielekeze kwenye mechi yetu ya CRDB siku ya Jumamosi. Na mimi niwaahidi ndugu zangu wana Mererani, Jumamosi tarehe 20 mita kama hii tunashangilia fainali. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, najua hapa Mererani mnalo tawi, lakini bado halijakuwa tawi rasmi. Niwapongeze pamoja na kutokuwa rasmi, lakini mmefanikiwa kujikusanya na kuwaweka wanasimba pamoja. Kwa sasa tuko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha upatikanaji na utoaji wa kadi za wanachama za Simba Sports Club. Muda mfupi kuanzia sasa, kadi za wanachama zitaanza kutolewa. Rai yangu na wito wangu, kadi zikishatolewa, kila mwana Mererani anatakiwa kujiunga kwenye tawi lake na kuchukua kadi. Mkishafanikisha kuchukua kadi zenu, ndio mtakuja sasa rasmi hapa Mererani kuja kwenye uzinduzi wa tawi la Simba Mererani. Mwenyekiti pamoja na viongozi wako wote, endeleeni kuwakusanya wanasimba pamoja, ili kadi zitakapoanza kutolewa kila mmoja apate kadi yake, na kama ambavyo mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu alitangaza kwamba kadi zetu hazitatolewa sokoni, kadi zetu zitatolewa kwenye matawi ya Simba. Kwa hiyo yeyote ambaye anahitaji kadi ajiunge kwenye tawi la hapa Mererani. Wanachama wanaotakiwa ni kuanzia 70 kwenda mbele. Kwa hiyo kama mmefika 70, maana yake mmekidhi matakwa ya kikatiba ya kuwa tawi, na kadi zikitolewa mnachukua kadi zenu na kuwa tawi rasmi. Tunakuja kufanya uzinduzi wa tawi kubwa hapa Mererani.
Tuko wengi hata 1,000 tumefika. Tuko wengi hata zaidi ya 1,000.
Kama mko zaidi ya 1000, maana yake unatakiwa mjigawe. Kwa hiyo kuna matawi mawili matatu na kuendelea, na sisi tunataka kuwa na matawi mengi zaidi ya Simba kwa ajili ya kuisaidia Simba Sports Club. Na niwahakikishie ya kwamba uzinduzi wa tawi hili nitakuja kuzindua mwenyewe, kwa sababu kuna mdada nimempenda hapa, nataka nikija nimuone.
Shemeji yenu pamoja. Ili tupate nafasi ya kunyonga mwalimu tusaidie Simba kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana wana Mererani, asanteni sana wana Arusha, tukutane Sheikh Amri Abeid. Asanteni sana.